Hii channel haja subscribe kwenye simu yako. Maka ulifanya hivyo? Bado. Karisa ulifanya hivyo? Bado. Dada yetu pale kando umevaa kamshika ushanga? Bado. Esther Karisa ulifanya hivyo? Ehe, alifanya. Mama Kombo ulifanya hivyo? Bado. Ehe, mama nani huyu? Dada wewe ulifanya hivyo?
Nilifanya wasikaletea watu wengi hata sikuona.
Ulifanya kitu kimoja. Kwenye platform ya YouTube, okay? YouTube, enda kwa kusearch, andika Pastor Henry Fikirini Karisa, zinakuja tayari. Wewe uliandika tofauti. Hata sahii kama uko nayo hapo, una uwezo weka hiyo, utaona sahihi sahihi. Pastor Henry Fikirini Karisa. Pastor Henry, maanake kuna pastor mwingine anaitwa, hakuna mtu mwingine anaitwa Fikirini Karisa. Nilishindwa. Kwani kuna mtu kama mimi tena? Henry Fikirini. Kuna mtu mwingine kama mimi? Nikajaribu kumwangalia, kumbe yupo naye. Lakini ukiandika Pastor Henry Fikirini Karisa ndio zinakuja hapo mara moja. Kwa YouTube. Utaingia YouTube, usubscribe, nataka usubscribe alafu ushare, uambie na wenzako pia WhatsApp. Kuna kitu tunakiangalia, tunakitaka pale. Kuna vitu vinaenda mbele, wewe hujui, najua wewe hujui. Kuna mambo tunayahitaji pale. Kuna mambo si kitambo kutaanza kubadilika mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mwanishangaza. Hamja subscribe. Hata mzungu alikuja pale kwangu akasubscribe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kuna msichana wa kizungu pale alikuja, nilikuwa namtengeza viatu. Ndio tukajuana mpaka kumbe babake ni pastor. Akasubscribe. Kumbe wewe bado. Oh, kanisani kwenu channel hamko nayo ya kwenu kanisani. Hata Mungu anashangaa mbinguni. Mama, hujafanya hivyo. Haya, utaingia huko YouTube, Pastor Henry Fikirini Karisa. Ukiandika hivyo zinakuja zote zile ambazo zimeingizwa kwa YouTube. Zote zinakuja zote. Umezipata? Oh. Ukiweka bundles, wewe andika tu hapo, alafu ukiweka bundle ya shilingi 10 tu, kama ni Airtel ni shilingi 15. Ehe. Bwana asifiwe. So nataka subscribers wangapi hapa? 1 2 3 4 5 6 7, kama wanane hivi. Nitaona imepanda ile timu ya subscribers. Alafu pia wewe uwe unawaambia wengine pia wa subscribe kwa channel ya kwenu kanisani. Inakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata walevi pale wanakuja nawaambia hebu weka hii kitu bwana, acha mchezo. Utaangalia huku na huko kwenu utaangalia na mwekea hapa. Mimi siwezi bwana, mwambia nitakuja kuandikia. Mtengenezee. Inakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So naamini ya kwamba kila mmoja ameelewa, na hata pia yeyote ambaye atakuwa anaangalia hizi jumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaangalia huu ujumbe huu, wewe ambaye unaangalia, subscribe and then share. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuwa ni vizuri na unabarikiwa. Unajua mtumishi wa Mungu akisema utabarikiwa unapofanya hivi na hivi na hivi, kweli unabarikiwa. Hata kama umefungwa unafunguliwa, kama una magonjwa unaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukitii maneno ya nabii wa Bwana analolisema kweli linafanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ifanyike hii katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya vile ninavyokuambia, utafanikiwa, utaponywa, unafunguliwa, unainuliwa. Njia zako kama zimefungwa zinafunguliwa. Kama kuna milango iliyofungwa mbele yako inafunguliwa, na Bwana anaanza kuonekana katika maisha yako. So nataka tukaangalie hili neno ambalo nimepewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba kichwa cha ujumbe ni si kitambo utakuja kumhitaji Yesu. Isiwe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kwa sasa hawamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maana hawamhitaji Yesu kwa vipi? Kwa sababu hata kuja kanisani wanafanya kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema nini? Si kitambo watakuja kumhitaji Yesu. Si kitambo watakuja kutafuta watumishi wa Mungu, wako wapi, wako wapi, ili waombewe, hawatawaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofunga mlango wake, umefungwa, utazunguka kama wakati ule wa Nuhu. Waliambiwa ya kwamba tujenge safina kwa sababu kutanyesha mvua nyingi ambayo itasababisha shida nyingi kwa watu. Hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mvua iliponyesha, walikwenda mbio, wakaenda gonga mlango, ati tufungulie. Mlango ulikuwa umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema kwamba kwa sasa watu wengi sana hawamhitaji Yesu, maana ukiwaambia fanya hivi, fanya hivi, ukiwaambia wengine wanakasirika, wengine hata wanawacha Yesu, wengine hawataki kusikia, lakini siku moja watakuja kutaka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya kulazimishwa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafanya kujisukuma kwenda kanisani. Utajua ya kwamba hawampendi Yesu kwa sababu wanafanya kujisukuma. Hawajui ya kwamba yeye ndo amewaamsha, hawajui ya kwamba yeye ndo amewaepusha na hatari zote. Hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikaona nimevamiwa na manyoka matatu. Manyoka matatu, manyoka. Kama isingelikuwa ni Yesu kunitia nguvu na kuniwezesha kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliyapiga na nikayashinda majoka matatu, imagine. Nikayapiga na akakimbia yote. Imagine kama si Yesu. Lakini watu bado wanafanya michezo, wanamfanya mchezo Yesu, wanakaa ni kana kwamba wanasukumwa. Maombi ya kufunga ni kama wanasukumwa, kama vile tumesema kwamba tutafunga na kuomba. Watu inakuwa ni kama na kwamba wanafungia watu, kumbe mtu anajifungia mwenyewe. Mambo yake yafunguke mwenyewe, asisumbuliwe na wachawi, asisumbuliwe na waganga, asisumbuliwe na mapepo, lakini inakuwa ni kana kwamba wanasukumwa, wanalazimishwa. Si kitambo utakuja kuwaona na watakosa msaada. Mungu hapendi michezo. Mambo mengi yamesema, mpendeni Mungu, penda ibada, penda kusimama na neno la Mungu, penda kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wameweka mbele mambo yao kuliko mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Michango mingapi watu wamekosa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekosa, watu wamelipia masimu yao, lakini kulipa mambo ya Mungu hawataki. Wafanye kazi ya Mungu hawataki. 1,000 tangu mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo bado hata ndururu moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Angalia. Lakini si kitambo watamhitaji Yesu. Watahitaji ya kwamba huyu aliyewaambia wafanye hivyo wakakataa, watamhitaji awasaidie. Lakini wakati utakuwa umeisha. Huu ndio wakati wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu wana upinzani, upinzani wa hali ya juu, wanakwenda kanisani wakipenda. Haleluya. Yaani hata hawasikii vibaya ya kwamba haukwenda kanisani, hata wanaona wako sawa tu. Lakini hayo yote Mungu anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekwambia kwamba wewe usiwe katika kundi hili la hawa watu ambao nawasema hapa. Hebu soma Mathayo 23. Mathayo mlango 23 mstari wa 37 pale. Endelea mpaka nitakapokuambia usimame. Ehe, nani anasoma? Haraka haraka.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii. Ehe.
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Yaani wametuma kwako alafu unawapiga kwa mawe. Aha.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Aha. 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 Aha.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Aha.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa Ajaye kwa jina la Bwana.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu Yesu alikuwa anaingia katika ule mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kushangaza, alipofika pale akatulia kwanza, akasimama, akauangalia ule mji, akaanza kuulilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akalia na akaanza kutaja maneno, akaanza kuongea maneno, anasema Yerusalemu, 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 uwauaye manabii wanaotuma kwako kwa kupigwa, kwa kuwapiga kwa mawe. Yaani ile Yerusalemu kulikuwa na watu vichwa ngumu, kiasi kwamba walikuwa manabii wakitumwa wakisema Bwana amesema, Mungu amesema, wanawapiga kwa mawe, wanawaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo manabii wengi wametumwa, watumishi wengi wametumwa wakuambie maneno ya kufanya ya Mungu, lakini umeyakataa. Hiyo kukataa ndio kuwapiga wale watumishi kwa mawe, unawapiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana amesema ya kwamba tujenge nyumba yake, tutoe hivi na hivi, watu hawatoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mambo mengi ambayo Bwana amesema, halafu umewapiga kwa mawe manabii wake kwa sababu hautaki kufanya kile ambacho watumishi wa Bwana wameambiwa wakuambie. Haleluya.
Amen.
Ndiposa Yesu anaulilia mji. Yesu akiwa pale anaweza kuwa kwa njia moja ama nyingine anakulilia wewe, anakushangaa ni kwa nini huyu mwanangu anafanya namna hii? Ni kwa nini huyu mtoto wangu huyu anafanya namna hii? Kwa nini afanye hivi? Nimemwagiza afanye hivi, nimemwagiza afanye hivi, hata moja hajafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii wanaotumwa kwako kwa kuwapiga kwa mawe, ni mara ngapi nimetaka kukukusanya wewe kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala haukutaka, hamkutaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametaka kuwatendea mambo ya ajabu, mambo makubwa, ametaka kuwabariki, ametaka kuwainua, lakini hamkutaka, kwa sababu wakati Bwana anapozungumza mnakaa hampo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakuonyesha, nakwambia kwamba mwezi uliopita aliyetoa ni mmoja tena mgeni. Nafikiri pia yeye akiwa mwenyeji pia yeye anaweza kuwa hatatoa kama wale wenyeji pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini nakwambia hivi, Mungu hata kama wewe hutatoa, Mungu atafanya njia. Esther aliambiwa nini? Unakumbuka tulivyosoma kule? Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa ya kwamba hata wewe kama hutaenda kutafuta huo msaada kutusaidia sisi, hata hivyo Mungu atafungua mlango mwingine na sisi hatutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama hutatoa, Bwana Yesu asifiwe, lazima kwamba huna, unayo, lakini hujisikii kutoa ama hutaki kutoa, maana hii ni ya Mungu, lakini simu inalipiwa, chama zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza watu wengi sasa wana vyama, sasa wanapigania watoe pesa kule kwa vyama vyao, lakini kwa Mungu hawataki kutoa. Umenoa. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Sema umenoa.
Amen.
Sema nimenoa.
Nimenoa.
Kama tabia niyo, umenoa. You are missing the point. Yes. Sitaki kuambia uongo. Hutafanyia kitu. Hutafanyia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kile chenye umepanga kufanya hutafanya kwa sababu umedharau na unamdharau Mungu mwenyewe. Yaani wewe ukatoe pesa kule, lakini ya mchango ya kanisani, ya kutengeneza mahali penye unaketi na kusikiza neno hautaki kutoa. Umenoa. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza hivyo, sijataja mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenoa. Umenoa. Na niamini umenoa. Yaani hiyo ni kuonyesha ya kwamba wewe unajiweka wewe mbele, Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na inaenda hivyo kweli? Ya, inaenda hivyo. Yaani watakana uwe mbele wewe, Mungu awe nyuma kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati hapa tunawaambia ya kwamba wekeni mambo ya Mungu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mweke Mungu mbele, mweke Yesu mbele. Angalia kwanza, uhakikishe umemalizana na mambo ya Mungu kwanza, halafu ndo angalie yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine atafanya nini? Atawazidishia. Lakini mnatafuta hayo mengine kwanza, halafu mtafuta umenoa. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Kuna mmoja alikuja mahali fulani, sitapataja, alikuja akachukua loan. Haleluya, 350,000. 350,000 loan, tithe yake ni pesa ngapi? 350,000 tithe yake ni pesa ngapi? Ni 35,000. Akaona hii 35 ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua ile pesa yote akaiweka kibindoni, akaenda akaitisha malori ya mawe yalete. Yaliishia malori ya mawe. Zilipokuja mwagwa zile mawe, magonjwa yakaanza ndani ya nyumba. Haya, huyu Jochamu, huyu sijui Mombasa Hospital, huyu sijui wapi, tapiu. Amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dharau ni mbaya. Tena basi unadharau ofisi kuu, yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mweke Mungu mbele kwanza kabla mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malizana na Mungu kwanza, halafu hayo mambo yako atakushikilia yatamalizika. Maanake yeye ndio mwenye ujanja wote. Yeye ndio master planner wa maisha yako. Yeye ndio master planner wa vile vitu ambavyo unavihitaji, yeye atakupatia yeye. Lakini kwanza fanya yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anashangaa, anasema mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa zake, lakini ninyi hamkutaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema angalieni sasa, mmeachiwa mji wenu. Mji wenu umeachwa ukiwa, hakuna kitu, hakuna lolote. Mnajifanya mna elimu nyingi sana, mnajifanya mnaweza mkapanga mambo mkafanikiwa. Hauwezi kufanikiwa bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanikiwa mpaka ukubaliane na Yesu. Kubaliana na Yesu ufanikiwe. Kubaliana na Yesu, maana kama utakubaliana naye basi siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja ambapo utamtafuta au utamuona. Nasema angalieni sasa, mmeachiwa mji wenu. Nakwambia si kitambo, si kitambo utakuja kumhitaji Yesu na atakuja atakwambia, angalia hapa hukufanya, nini hukufanya, nini hukufanya, mimi ndo nataka nikufanyie na wewe hukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna hili hukufanya, hili hukufanya, hili hukufanya, na wewe sasa unanifuata, unataka nikufanyia hili lako, hata mimi pia sitakufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kujirekebisha ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 1. Wakati wa kujirekebisha ni sasa. Nakwambia hivi, hata ukijama, ukikatalia naye Mungu, si kitambo utaona atafungua mlango mwingine na mambo yataenda hata bila wewe mwenye kiburi. Mwenye kiburi yoyote ambaye hata nikiongea hapa anasema utakuona uwe wewe ndio utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kanisa la Bwana litaendelea mbele, lazima kazi za hapa zitaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi? Hizi ni ngapi? Ni tatu, moja iko hapa mpya. Ililetwa pale. Mchungaji, unafikiri hizi zinatoka pesa ngapi? Ni pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na diet mambo mengine yanaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliambiwa Esta, hata kama hutatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutatusaidia, Mungu atafungua njia nyingine na sisi tutakuwa salama, lakini wewe na nyumba yako mtakuwa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio jaribu kusaidia Mungu. Hii Mungu anataka kusaidiwa na wewe katika kufanya zile kazi zake. Maana yake mwenyewe hawezi kuja hapa akashuka na akaja akasema pesa ndio hii, ngoja niende kule sokoni nikachukue mbao nije nizipe hapa, nije niweke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukutumia wewe, anakutumia wewe kazi zake zikafaulu, zikafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Anakutumia wewe kazi zake ziendelee, anakutumia wewe hata kumpiga shetani, anakutumia wewe ili mambo yake yakafanikiwe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anakutumia wewe. Sasa ukikataa kutumiwa, haleluya, ukikataa kutumiwa na hata ukikataa, Mungu atafungua njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake itaendelea mbele, kila kitu kitakuwa sawa, lakini wewe utakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mara ngapi? Yaani wewe manabii wanatumwa kwako waje wakuonyeshe ya kwamba Mungu anataka hivi, fanya hivi, Bwana anasema hivi. Wewe hao watumishi unawapiga kwa mawe, unawapiga kwa mawe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unawaua kwa mawe, si kuwapiga tu, bali unawaua. Haleluya!
Amen.
Soma Matendo 7:51. Matendo 7:51. Si kitambo kuna watu watapiga kelele, watamtafuta Bwana hawatamuona, watapiga kelele kwa sababu sasa hii ndio wakati wa neema. Huu ni wakati wa neema, wanaita grace period. Wakati wa neema ndio huu. Bwana akikwambia fanya, Bwana akikwambia fanya, usipofanya siku moja utakuja kutamwita hata itika. Haleluya! Maana wakati alipokuwa anaita wewe hukuitika. Sasa hivi Bwana anaita. Bwana anataka watu wafanye kazi yake. Bwana anataka watu wafanye mambo yake, lakini unakataa. Siku moja pia wewe utakuja mtafuta, utamuona, utakuja mwita pia yeye atanyamaza kama vile wewe unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Soma Matendo 7:51. Twende.
Enyi wenye shingo ngumu,
Enyi wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu,
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
kama baba zenu walivyofanya, Na ninyi ni vivyo hivyo.
kama baba zenu walivyofanya.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakuudhi? Nao waliuawa wale waliotahiriwa habari za kuja kwake, waliotabiri habari za kuja kwake, yule mwenye haki ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nyinyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. 54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anawaambia ule ukweli, wakamsagia meno, na hali vile ambavyo alikuwa anasoma, waliendelea mpaka pale chini, wakampiga mawe, wakamuua Stefano ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuambiwa ukweli. Ukweli ni kwamba kuna watu wengi sasa hivi wanapinga roho. Hebu anzia pale juu, pale ulipoanzia.
Enyi wenye shingo ngumu,
Enyi wenye shingo ngumu, kuna watu wana shingo ngumu, hata ukiwaambia hawasikii, lakini watasikia mara hii. Aha.
msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Aha. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu amesema anataka hii tengenezwe, fanyeni hivi na hivi, hawataki. Ukikataa umempinga Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengi ambayo tumeambiwa tufanye, lakini hatujafanya kwa sababu ya kupinga Roho. Siku zote mnampinga Roho. Kwa nini? Enyi wenye shingo ngumu. Ndio maana manabii wanapotumwa, watumishi wanapotumwa kuambia ukweli, mnawapiga mawe, mnawasema vibaya. Hata kuna wengine wanaketi pamoja, wanaanza kuongea ya kwamba huyo mtumishi basi anaongea hivi na hivi, anaongea hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana tabia hiyo, wanawapiga kwa mawe, wanawaua watumishi wa Bwana kwa sababu ya shingo ngumu. Usiwe na shingo ngumu, usimpinge Roho wa Mungu. Anasema siku zote mnampinga Roho wa Mungu.
Kuanzia leo ninakuomba usimpinge Roho wa Mungu, usiwe na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho uliambiwa ufanye, fanya, kwa sababu unajua watu wengi wanachukulia kwamba huyo mtumishi ndio amesema atufanye, si mimi. Ukiwa unaona ninakwambia tufanye hivi na hivi, huwa nimeambiwa tufanye. Usipofanya inakuwa shida kwako. Baba ndo ananiambia nije niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno mimi sikutaka kulileta, maana niliangalia nikaona hii sasa, hii hata nitaanzia wapi, lakini nilisukumwa sana, na katika kufanya hivyo, siku moja hata wewe utafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu wenye shingo ngumu, kuna watu ambao kila wakati ni wao na kupinga Roho wa Mungu. Wewe ukimpinga Roho wa Mungu, si umepinga Mungu tu. Sasa unataka upate nini kutoka kwa Mungu? Maana wapinga Mungu. Yaani kiukweli kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aseme fanya hivi na hivi, halafu wewe hamnazo. Hamnazo kabisa, hata hutaki kujua kabisa. Hutaki kujua, hamnazo. Ndio neno la kisasa. Hamnazo. Mtaongea, mtachoka, usiku mtalala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue yule anayezungumza si Nuhu. Anayezungumza Nuhu alitumwa na Mungu aseme, njoni tujenge, njoni tujenge, maana kutakuwa hivi na hivi. Yeye alitumwa na Mungu tu kama speaker. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa amepata neema machoni pa Bwana. Pia sisi tukisimama hapa tumepata neema machoni pa Bwana kwa wakati huu. Tumeambiwa tuwaambie vile Mungu anavyosema. So mnapokataa basi mnakatalia, mnakataa maneno ya Mungu, hamkatii hatai yetu. Tuliambiwa tuseme, na tukisema usipofanya basi yule ambaye unamkatalia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati watu wanapinga Roho wa Mungu. Kaa namna hii watu hawataki. Kaa namna hii. Asubuhi njoo tuombe, watu hawataki kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kuombea madhabahu wako wapi? Hawataki kuja. Mnatakaje? Tuko wangapi hapa? Sisi tuko wengi tu. Lakini wale wa kuombea madhabahu sijui kama walipeza lini kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakina nani walikuwa wana shughuli hiyo ya kuombea madhabahu? Jumatano ulikuja kuyaombea? Ijumaa hujakuja. Nani alikuwa na wana kazi hiyo? Nani mwingine? Si Pendo peke yake. Pole pole. Si Pendo peke yake. Kuna mwingine ambaye alikuwa amekuwa assigned kuombea hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nani mwingine? Ha? Ni Mwikali. Mwikali alafu Bwana asifiwe. Kila Jumatano na Ijumaa mfike hapa mje muombee madhabahu. Anaitwa nani? Mwikali. Jina lako unaitwa nani? Hello? Fast forward. Gladys. Gladys alafu ni Doris. Alafu mwingine nani?
Mwingine alikuwa yule dada yangu Silivia, lakini naye haji tena.
Okay. Mimi nitawapatia kazi pamoja na Pendo. Ni watu wangapi hao? Pamoja na nani? Pamoja na Mwaka. Mwingine ni nani? Mwingine ni upi? Ha? Nyinyi ambao nimewaambia kama mko na maissues mtaniambia. Maana hatutaki watu wenye maissues hapa madhabahuni. Tafadhali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wenye maissues. So hao watu wanne hawa lazima Jumatano, Ijumaa wafike hapa. Waje waishikilie madhabahu, waiombee. Tunataka moto wa madhabahu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe tayari niko kila wakati naiombea, lakini hawa wachunguzeni, kama hawaji tuwaripoti mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Yesu ni mara ngapi? Nimetaka kuwakusanya. Unajua wakati unapopewa assignment ama kazi ya Bwana, wakati unapoifanya, unapoitekeleza, unapata kibali.
Kuna mambo ambayo hata wewe unataka Bwana akutekelezee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ama kati ya wale ambao nimewataja hapa hawana mahitaji ambao wanataka Bwana awatendee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hana? Anyoshe mkono. Nimtoe, nimfute jina lake pale mara moja. Kama kuna mtu yeyote ambaye hana mahitaji yoyote ambayo anataka Bwana amtendee, basi aseme sasa nimfute pale. Lakini kama unayo, utafika hapa, mtapangana nyinyi, mpangane, mtakuja hapa kama ni saa ngapi, kama ni kwa ibada, baada ya ibada mtaiombea ibada ya ibada kila Jumatano na Ijumaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtashikana mikono pamoja na mimi hapa. Uzuri wake ni pia mimi ni huwa nitakuwa niko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutaomba pamoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Wapigie makofi hata dada zetu ambao Bwana amewateua kwa ajili ya kufanya kazi yake njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Tutakuja tutawaombea rasmi hapa Jumapili nyingine hapa. Tuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Maana hiyo kazi ya kuombea madhabahu si kazi ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, kuna watu wanapenda kupinga roho. Watu kupinga roho, watu shingo ngumu. Tafadhali kwa jina la Yesu Kristo, kama ni shingo ngumu iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo shingo ngumu iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shingo ngumu iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kupinga roho kwako iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Unajua kuna wengine hata ni mapepo yenyewe tu, hata si hati wenyewe. Kuna mapepo hata hasa tutawaombea hiyo mapepo itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu shingo ngumu, watu ambao wanapinga roho, usiwe mmoja wao. Haleluya. Kuwa mtu wa kumsaidia Mungu. Yeye mwenyewe hawezi kuja kupiga magoti hapa na kuomba hapa. Ni sisi tuje tupige magoti hapa, tuombe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani ashindwe, ili ya kwamba watu wakija wafunguliwe, waponywe, wainuliwe, wamwone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Usiwe mtu wa kupinga roho. Maana ukiwa mtu wa kupinga roho, si kitambo utapiga manduru na utatafuta msaada kutoka kwake, hautaupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hautaupata. Mtu wa kukataa kataa kufanya kazi ya Mungu, huwezi kupata msaada wake. Haleluya. Mimi hata huambia watoto wangu, ukikataa kufanya ile ninakwambia, na wewe pia usilazimishe kufanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaenda sambamba namna hii. Lakini kitambo ukiwa chini ya himaya yangu, utafanya yale ambayo mimi mwenyewe nataka uyafanye. Usipoyafanya utajishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa unakula mimi, unakunya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unalala mimi, una kila kitu unafanya mimi, halafu nikikwambia kitu oh, oh. Wewe ni nani wewe? Ukiwa umefikia kipindi kiwango hicho cha kukataa mambo yangu, ni uwe kwanza una kazi yako, unakodisha kwako, unalala kwako, unakula chakula chako, unafanya kila kitu cha kwako, ndio ukatae ya kwangu. Lakini kwa sababu sasa bado mimi ndo nakuhudumia, utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio unaona hata Mungu pia, ikiwa sisi tunamtegemea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lazima tufanye kila anachosema. Tusipofanya ya kwetu pia yeye hata yafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anakuita ufanye kazi yake, wewe unakataa. Hata wewe pia utamuita, atakataa, hataitika. Tit is a fair, tit for tat is a fair game. Bwana akikwambia ufanye jambo fulani ukikataa, naye utamwambia sana, hata sikia, hatafanya. Haleluya. Na hiyo ndio imesababisha mpaka wengi kuna vitu wameomba kutoka Bwana hawajapata, kwa sababu wakiambiwa na Bwana fanya hivi hawataki.
Hizo Biblia wanasoma za nini hao hawa?
Ha?
Hawa hizi Biblia wanasoma na hawajui ambacho wanasoma Biblia.
Sio kwamba hawajui, wanajua.
Sasa ni kwa nini
Ile ni roho mbaya ya upinzani, ya kutotii.
Roho ya kutotii ni mbaya. Yaani Baba wa mbinguni anakwambia fanya hivi, unakataa. Umetegemea nini wewe? Wewe mwenyewe kulala kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kulala na kuamka ni yeye apende, halafu hapa anakwambia fanya jambo fulani, unakataa. Wewe mwenyewe kuinua mguu hivi, kuenda hivi, kuenda hivi, kutembea hivi, ni yeye mwenyewe apende. Hivi leo unakataa kufanya mambo yake anayokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuita ufanye kazi yake, halafu wewe unakataa. Halafu wewe unataka umuite kwa mambo yako akubali. Hatakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mwenye hasara? Ni Mungu ama ni wewe? Unajua Mungu hatuhitaji sana hivyo. Sisi ndio tunamhitaji Mungu. Atupe uzima, atupe afya njema, atupe amani. Sasa hivi tunamuomba, yani tushinde vizuri, tusishikwe hata na mafua na kahoma mpaka ifike jioni, mpaka wiki ishe, na siku zote tuwe wazima. Hivyo ndio tunamuomba hivyo. Lakini yeye kwa nini akikwambia fanya hivi na hivi, mbona unakataa? Bwana Yesu asifiwe. Haya, utakula vilivyo mezani, lakini vilivyo chini ya mvungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto mwenyewe mjeuri na mzazi wake atakula vile vilivyo wapi? Mezani. Lakini vile vilivyo kwenye lile bagi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataishia wapi? Kunawa. Yes. Hizo ndio principles za Mungu. Ukitaka uelewane na Mungu, fanya kile anachosema. Ukitaka kuelewana na mzazi wako, fanya kile anachosema. Bila hivyo utakula vya mezani. Bwana Yesu asifiwe. Tena vya kuchagula chaguliwa. Unajua Mungu yuko hivi. Kuna yale mambo ambayo anawapatia hata watu wasio ambao hawaendi kanisani. Wale ambao hawajaokoka. Si wanapumua, si wanatembea. Haleluya. Hata mvua ikinyesha, si wananyeshewa pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo sisi ambao tumeokoka, tumemkubali Yesu, kuna vitu ambavyo sisi tunavyo, wao hawako navyo. Wanaweza kutoa mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajaokoka wanaweza kutoa mapepo? Hawawezi. Hawana Roho Mtakatifu. Sisi tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So kuna vile vitu vya kawaida ambavyo utavipata, ambavyo kuna vile vingine ambavyo vinapatikana na watu watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watiifu peke yao ndio watapata, wewe hutapata. Utapumua, utatembea, utafanya nini? Lakini ikifika kuna baraka zingine hautazipata. So chunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunga. Haya maneno tumeongea hapa ni mengi sana. Angalia yale ambayo unaona kwamba haujafanya, ukayatekeleze, ukayafanye, sije ukaja ukamwita Yesu akawa hataitika. Maana sahi anaita ukafanye kazi yake. Saa anaita, anataka ufanye mambo fulani, wewe unakataa kuitika, unanyamaza, unamnyamazia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetegemea nini wewe? Umemtegemea nani wewe? Hata unamnyamazia Yesu. Unanyamazia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuanzia mwanzo tulianza hii kuchukua picha, kumbe hauja subscribe, kumbe bado. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nje wamefanya, wewe bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanishangaza sana. Wamshangaza baba yako sana. Wamshangaza mchungaji wako sana. Hata walevi wanafanya kule, kumbe wewe bado. Naamini kufikia jioni kila mmoja atakuwa amefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo utabarikiwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho unataka Mungu atakupa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukafike mahali tu say no kwa mambo yale ambayo Mungu hana haja nayo. Tusiwapige mawe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena unamlenga mawe ya macho. Hutaki hata aone. Anasema Yerusalemu hilo. Yesu analia. Yesu anashangaa, watu wangu wanataka waambiwe vipi? Haleluya.
Amen.
Mwingine hata leo inawezekana hata pengine hata ameenda shughuli kwake, kibaruani kwake. Haleluya. Yaani hata anakosa hata kuheshimu Mungu. Yesu analia, anashangaa hawa watu. Nimetaka kuwakusanya kama vile kuku tu anavyokusanya vifaranga vyake, wala hawataki. Angalieni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nasema kwamba si kitambo, kila mmoja, si kitambo, watu wale ambao wanadharau, watu wale ambao hawaweki Mungu mbele, watu wale ambao wanaona watumishi wa Bwana ni wabaya, ni wajinga, hawajielewi, si kitambo wataanza kulia. Na hata ukiwekewa miguu utaweza kupata usaidizi. Maana sisi hata sisi watumishi wa Bwana huwa tunamwomba huyo Bwana ili akuponye, na kama umemkosea Bwana, tutaomba, tutavunjika mbavu na wala mambo yatakaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ndio yule mama mwingine alikuja katikati ya wiki, nilimwambia kwamba utanichokesha sana. Nikiwa ninakuombea hapa, kumbe wewe kule una vihirizi vyako. Yaani ni uombewe hapa, ukifika kule nyumbani wakati ya mkononi ati unachanganya na maombi viwe na nguvu zaidi. Yaani hirizi na maombi yawe na nguvu zaidi. Nimwambia utatusumbua sana. Kwa hivyo chukua kila kitu ulete hapa nije nichome. Jana akaleta hirizi moja. Leo nilikuwa na expect aje, alikuwa anasema ana nyingine ambayo aliangalia hakuiona. Nikamwambia utaiona uje nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka kuchanganya herizi na maombi ili viwe na nguvu zaidi, apone haraka. Naona sasa. Okay, ile ni kwa sababu ya kwamba alikuwa hajui. Yule mtu anataka mafundisho. Ni mtu mpya, mtu ambaye alikuwa ni Muislamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliangalia kule kwa ule Uislamu wao hakuna kitu. Mpaka alifanya kuletwa na ndugu yake hapa. Sijui nani alikuwa hapa juzi, mliona rasta fulani ameingia hapa ndani. Alikuwa amemleta dadake hapa. Amwambia wewe nenda kwa mchungaji, wacha ujinga wako. Alifanya kumburusha huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamalizika hapa ndani ya nyumba hapa, unamalizika hapa. Watu ni wabaya nakwambia. Watu wa hapo hapo, yani watu wa karibu na yeye kabisa ndio wanataka kumtoa kafara. Imagine. Ni watu wanakaa wote tu wanapishana pishana hapa. Unacheza na wewe, unacheza na mambo. Hii dunia imefika mbali. Usiposhika Yesu vizuri, mambo ni mabaya. Unaweza ukafungwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie ka kitabu kingine hapo hapo. Nataka tuangalie Isaya 5:20, tunamalizia pale mara moja sasa hivi. Isaya, kwani wakati umeenda vipi? Huh? Hey, nani amepata? Tunamalizia pale mara moja.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema.
Ehe, ole wao wasemao ya kwamba uovu. Yaani hivi kuna watu ambao yani uovu, yeye anaona huu ni uovu, lakini anaona kana kwamba huo ndo wema, maana huo uovu ndo anaufanya. Tena ameokoka, imagine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeokoka lakini unaona huo uovu ndio wema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Takuja tuambia vizuri wewe. Takuja hapa, mimi siwezi, nimetoka kwa chifu, nimepewa dawa za kuendeleza maisha yangu. Kula. Mbona wambirahia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huo uovu wewe ndo kwako ni wema. Biblia inasema kwamba ole wao, shauri hiyo, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunaona huo uovu ni uovu, wewe hata unaogelea ndani ya huo uovu, maana waona kwako wewe ni wema. Ole wao, shauri yako, shauri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahepa, wewe wafanya kuruka chomo. Unajua kuruka chomo eh? Tulikuwa tukaenda kule baharini wakati kitambo kidogo, tulikuwa tuko 1995, ulikuwa wapi? 1995 mpaka sasa hii ni miaka ngapi? Pale bridge. Pale bridge watu walikuwa wanaenda kusimama pale, wanaruka chomo kwenda kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe waruka chomo ndani ya dhambi. Huo uovu ndio unaona ni wema. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja omba tuweke mikono mpaka tuweke na miguu.
Wala hamna kitu. Kwani hujui wewe Biblia imesemaje? Mshahara wa dhambi? Hivi wewe unaogelea tu ndani ya dhambi na huna wasiwasi kabisa. Si kitambo utakuja kumtafuta Yesu. Utakuja kumuita hata itika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuwa umeyafanya mwenyewe. Tuendelee.
Na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru.
Hapo mahali ambapo kunatakiwa kuwa na nuru, wewe wapatia giza. Wapatia giza wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulie wewe, tulia wewe, tulia wewe. Nakwambia utulie. Utakuja kukumbuka haya maneno haya. Utakuja kukumbuka haya maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Tulia wewe. Tulia ndani ya Yesu. Tulia ndani ya Yesu. Tulia na Yesu wewe. Fanya vile ambavyo unaambiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umechanganya sana. Tulia sasa. Sasa ni wakati wa kutulia. Umechanganya sana. Hapana. Hapana. Ah, umezidi. Na tena rehema. Najua hata jana nilienda. Nilienda wapi? Nilienda kwa chifu. Ehe. Kaambiwa haviwezekani. Ehe, vawezekana wapi? Jocha enda. Hautaenda? Tena kauze kipande cha shamba kama unacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unatia giza baada ya nuru. Wewe ni wa nuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa nuru.
Mimi ni wa Mimi ni wa nuru.
Mimi ni wa nuru. Mimi ni wa nuru.
Mimi ni wa nuru.
Tangu leo nakataa giza.
Nakataa Nakataa giza.
Nakataa giza. Wewe sema unakataa giza, alafu kutoka hapa uenda mbio huko huko gizani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhalini, Mungu hataki mchezo. Mungu hapendi. Ah, tuendelee.
Na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu.
Ah. Ehe. Haya, mahali penye ambapo kunatakiwa utamu, wewe wapatia uchungu. Tangu leo geuka, badilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni onyo kwetu zote, badilika tafadhali. Usiwe mmoja wao yule ambaye atakuja si kitambo, atakuja atalia. Sasa Yesu anakuita ili mkawe pamoja, ili ukafanye vile anavyotaka, lakini anakataa. Anakuita, hutaki kuitika wewe, hutaki kuitika. Unawapiga kwa mawe manabii wanaotuma kwako, wanapoambiwa kawaambie watoto wangu wafanye hivi na hivi, nataka kuwakusanya, nataka niwaweke pamoja, nataka kuwapa uzima, nataka kuwapa afya njema, nataka kuwapa amani. Wewe unakataa, wakataa, wewe wakataa, wakataa. Na tena unamtumainia yeye, unamtegemea yeye katika kila jambo, unamtegemea yeye, halafu yeye anakwambia ufanye jambo fulani, unakataa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye atakataa wakati wa mateso yako, wakati wa matatizo yako atakataa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mmoja wao. Ikiwa ulikuwa unaenda kinyume, tubu leo. Tubu, mwambie Bwana nisamehe. Nisamehe. Nisamehe, sitafanya tena. Nisamehe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye shingo lako kuwa ngumu. Yaani amesema kwamba kuna watu wana shingo ngumu. Kuna watu ni watu tabia zao ni za kupinga Roho Mtakatifu. Wanampinga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisema hivi, hao hawataki. Hawataki. Roho wa Bwana anasema hivi. Bwana anasema hivi, hao hawataki. Yaani unampinga Roho wa Mungu. Unampinga Mungu wewe. Na yeye ndio umemtegemea. Na yeye ndio unamtegemea ya kwamba ukitoka hapa uende ukaone chakula, ukule vizuri, ukule samaki, utafune mimba yake na wala hata haitakukwamia hapa, inateremka vizuri kabisa. Unafikiri mambo ya ajabu? Ni masamaki mangapi umeyatafuna wiki hii wewe? Na mimba yako. Na Bwana amekulinda, mimba yote imeshuka vizuri. Na wewe unapenda sana kutafuna mimba sana, wewe nakuona wewe. Wataka utafune nyama na hizo na hiyo mimba pia. Na Bwana anakulinda hivyo hivyo. Imeshuka vizuri. Haukukamatwa koo.
Yaani tena bila hivyo, tena hivyo pia unamwona Bwana hana maana. Waendelea kutia giza badala ya nuru. Waendelea kuogelea ndani ya dhambi. Waendelea na Bwana anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Badilika. Onyeka. Biblia imesema kwamba imesema nini kuhusu shingo ngumu? Ehe, inaanzaje? Aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati. Sasa wewe umeonywa mara ngapi? Yaani kila siku unaonywa wewe tu, wacha wacha hiyo dhambi. Wewe unaendelea tu, waendelea tu. Haleluya! Waendelea wewe kutenda dhambi, waendelea wewe. Juzi ulikuja kutubu, mwaka jana ulikuwa unatubia hiyo dhambi hiyo hiyo, mwaka huu pia umeingia nayo mpaka umefika mwezi wa tatu, waendelea nayo. Utaisha lini wewe? Haleluya! Tubu na uache, usishupaze shingo yako, sije ikavunjika ghafula ukawa hautapata dawa. Tutaweka mikono, tuje tuweke na miguu, tukuombee sana mpaka nywele zianze kutoka hapo kichwani, na wala hautapata dawa, maana dawa ulikataa. Dawa ni Yesu, naye anakwambia uache dhambi, nawe hutaki kuacha dhambi. Wacha dhambi uishi, wacha dhambi mwelewane na Yesu. Haleluya! Maana si kitambo wale wote ambao watakuwa hawataki kuacha dhambi, hawataki kufanya vile Bwana anasema, hawataki, wana tabia ya kupiga mawe watumishi wa Bwana, manabii wa Bwana, mnawapiga kwa mawe, mnawapiga kwa mawe. Yaani chochote atakachoongea mtumishi wa Bwana kwako wewe ni kinyume, unapinga roho, unakaa shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Siku yako ni moja, usiwe mmoja wao, kuwa katika lile kundi la watu wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kaa katika upande wa lile kundi la watu wa kutii katika jina la Yesu Kristo, nawe utapata raha. Bwana atakuhudumia, utatembea na Bwana, utatembea na utukufu wa Mungu na uwepo wa Bwana, utatembea nao, chochote utakacho utapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Watu wote waseme amen. Na Mungu awabariki sana. Amen.